Mtazamaji wa televisheni yetu ya Mr. Mtumishi TV. Leo tuko katika mita yetu tena ile ile. Alafu leo tumepata bahati kubwa sana ya kukutana superstar mkubwa kweli kweli. Yaani mji wetu wa Kakuma huu una vipaji vingi sana kabisa. Yaani katika sasa hivi mtu tuko naye hapa hivi bwana. Yaani kijana kabisa. Sasa nikajitambulisha sana kusema mambo mengi sana. Wewe cha muhimu gusa tu hapo chini kwenye alama subscribers hapo chini, gonga tu kengele tu pap hapo, au jiunge. Wa Kiswahili nakwambia jiunge, Wafaransa nakwambia jiabone. Na Waingereza nakwambia subscribe hapo chini ili uzidi kutufuatilia kila siku na kila muda katika television yetu hii. Leo tuko na msanii wetu hapa machachari sana bro. Sijui ungejitambulisha jina lako, unaitwa nani?
Ya, mimi kwa majina naitwa Lome Boy, ndo jina langu ya usanii, lakini kwa majina maarufu sana naitwa Homeboy King of the Beautiful.
Ah, ndio jina la ukweli, King of the Beautiful.
Yeah, King of the Beautiful au King of the Beautiful, ya ndo majina yangu.
Okay, asante sana ndugu yangu. Alafu leo tumepata bahati sana mkuzunguka zunguka hapa, nimekupata hapa kazini, hapa ndo kazini kwako hapa maje.
Ya, hapa tunapambana pambana, mojawapo ya kuongeza kipaji. Tunajua kama kazi zetu gisi zilivyo.
Sawa sawa. Sasa ndugu yangu, unajua mimi siendi mbali sana, sasa tutavuka mbali sana. Nilikuwa nataka niulizie kufuatana na kazi zako. Ha? Kazi zako hivi unazozifanya za muziki. So naona siku hizi mbili kuna unatoa ngoma nyingi sana zinatoka toka. Sasa nimesikia moja, kuna vijana sema eti kuna ngoma ametoa, kuna ngoma ametoa. Vipi ile ngoma yako inaitwa jina gani? Ngoma moja hivi inapiga kama inapiga Vingereza Vingereza kama na Viswahili Viswahili sana hivi.
Ya, nimekumbuka ngoma. Hiyo ngoma inaitwa Tabashi Bashe. Ni ngoma ambayo nimeimba kwa lugha ya nyumbani kabisa.
Ah, Tabashi Bashe.
Ya.
Naona yani umeamua kupiga kibembe kabisa.
Yaani nimeamua kabisa kupiga vitu vya nyumbani kabisa.
Yaani umeamua kupiga kibembe kabisa, yani ugongee gongee kabisa.
Kama kawaida nataka watu yani waone kama lugha yetu ni ya muhimu kwenye maisha.
Ah, kwa sababu unajua sisi tushakuzoea kuimba nyimbo za Kiswahili Kiswahili tu za Kiingereza Kiingereza. Leo umepiga kibembe ni kitu kizuri sana. So vipi hiyo Tabashi Bashe vipi, kuna verse mbili tatu unaweza kuziachia hapo kwa hiyo ngoma tusikie kama iko sawa?
Yeah, by the way ni kitu ambacho kinawezekana kabisa. So huenda labda niwasikilizishe moja mbili tatu ili waamini kwamba hiyo ngoma kweli ipo na imetolewa.
Ah, ndio tunataka tusikie hizo verse sasa kidogo, tusio mistari hiyo hapo.
Yeah, pale kuna ngoma moja nimepiga. So lile mpembe mwana bashalangwa ele longo ya balo hipanga nashitishwa katana bipanga ni muanga mpaka bichwanda Kongo nalo sena maanga isena babele munjanga na bino na bo ipanga.
Oh, asante asante sana, asante sana. Ah, inonge na boy panga. Mtumishi TV to boy panga. Ndio hivyo. Asante sana watu.
Tena Kongo anabasha ionye.
Okay, vizuri sana ndugu yangu. Uhondo uko mwingi sana, uhondo uko mwingi sana. Wewe subscribe tu hapo mara moja, utakuwa unapata kama unataka msanii wako nini na nini na nini na nini, kila kitu wewe gonga tu hapo chini utatupata. Tuko mimi nitaka kuulizia kufuatana na uimbaji. Kwa sababu tunakuja kuona watu wa Nyarugusu hapa vizuri, kuna wale wasanii wakina kama kina Follow, wakina Emoda. Kuna mwingine anaitwa kama Nyango hivi. Ni watu ambao wanatikisa sana katika kambi hiyo ya Nyarugusu, na wakati unasema uko Mbembe.
Ya nyango nyango.
Vipi? Mbona hapa eh? Oh, nani yako inakuwa kidogo chini sana. Tatizo nini?
Ya, inategemeana na management bro, sababu unajua watu wa Nyarugusu ni watu ambao management yao iko juu kidogo. Kwa sisi huku management yetu iko chini. Kwa so management yangu ikikaa sawa, naweza nikapiga zaidi na zaidi, hata wakina Follow wanaweza wakawa chini yangu ama naweza nikawazidi kabisa, kwa sababu mimi ambako niko ni mahali pazuri sana, na upande wa mziki huku ni yani tuko free. Tuko free kabisa, sio kama Nyarugusu. Kule Nyarugusu ni kama watu wanabanwa banwa, kwa sisi huku tumeachiwa kabisa. So management ikikaa sawa, hapa naweza nikaachia vitu na vitu mpaka na wenyewe wanaweza kukubali kabisa. Ila acha tu niwaambie mashabiki, mimi bado nipo kwenye game na bado nitatoa ngoma nyingine nasema Bula Kabose. Hiyo ngoma itazima kabisa. Yeah.
Ah, kuna ile ngoma nilikuwa nasikia Tamushi Bashe.
Yeah.
Tamushi Bashe. Ilikuwa ngoma ilikuwa ushirikisha watu wangapi ile ngoma?
Hiyo Ya, hiyo ngoma nimeshirikisha vijana wawili. Nimeshirikisha Pizzo na Young Future. Hiyo ngoma tumepiga Tabashi Bashe. Kwa hiyo ngoma bado iko na video yake iko njiani. Kwa hiyo msubirie kwa hamu, video ipo kabisa. Na itakuwa kitu matata sababu sasa hivi bado tuko location mwanangu.
Asante sana, tunashukuru kwa muda wako bro. Anaitwa Mr.
Homeboy King of the Beauty.
Anaitwa King of the Beautiful. Maana bro, afu nyewe wasanii siku hizi. Sasa nataka kuuliza kidogo, mbona wasanii watu wengi, wasanii wengi sana, baadhi ya watu wengi wanalalamikia kufuatana na mambo ya management. Ili swala management, nasikia kidogo anasema eti mimi kidogo management, kidogo management. Yaani hauwezi kufanya kazi yako bila kutumikia kwa management, kwa kufanya kwanza kazi kwanza. Mpaka nasikia kidogo management, management. Ili swala unaweza kusemaje kufuata upande wako?
Ya, kwa upande wangu ni kitu ambacho kinawezekana, lakini unajua kianzilishi mara nyingi huwa ni kizuri na ni kitu ambacho unaweza ukafanya peke yako, lakini ile kuegamia ama kusonga mbele inaomba mpaka upate mtu ambaye atakushikilia. Kwa sababu wakina Diamond, wakina Rayvanny, wakina Mbosso ni watu ambao wameshikiliwa na ndio maana unaona Wamepanda juu. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinawezekana kwa msanii na ni kitu ambacho ni lazima kiwepo.
Okay, asante sana ndugu yangu. Nilikuwa nataka niulize kitu kimoja, sawa? Kwa mfano hivi, kwa mfano kwanza. Kwa sababu nasikia kuna kabari kwa mfano kama kamoja kabari habari hivi. Wewe kwa mfano mwizi, kwa mfano kwanza uko mwizi, kwa mfano uko mwizi afu unaingia nyumba ya mtu, unateleza unavunjika, je, utaomba msaada ama?
Ya, inategemeana. Inategemeana style gani ambayo nitaomba msaada.
Asante sana ndugu yangu. Bro, tuko pamoja ndugu yangu msikilizaji, unatusikiliza hapo kwenye televisheni yetu Mr. Mtumishi TV. Wewe bonyeza tu hapo alama nyekundu, wewe gonga tu hapo hiyo kengele hapo, tutakuwa tuko pamoja kabisa. Huyu anaitwa msanii mkubwa, tusimchukue kwa sababu yuko tunamuona hapa, huyu ni kabisa ni ngori kabisa kijana. Yaani kiona katika baadhi ya vijana wabembe wabembe hivi, huyu kijana yake kuna ngoma moja yake ina trend sana. Tamushi Bashi ni ngoma kali kwa utaisikiza kidogo, utaipokea kidogo, utaisikiza kidogo jinsi na gani wanavyogonga. Kwa hiyo bro, tunasikia, tunashukuru kwa muda wako, tunashukuru sana. Vipi utatuambiaje nani wasikilizaji wetu wa televisheni yetu ya Mr. Mtumishi TV, utatuambia kitu gani hapo?
Ya, kwa wasikilizaji naweza nikawaomba mwingie kwenye channel yangu YouTube pale, naitwa Lome Boy. Utanipata vizuri kabisa kwa jina hilo la Lome Boy, utanipata pale, nimetulia tu kimya, utapata hicho kitu kinaitwa Tabashi Bashe Ele Pembo ya Bayula. Kwa hiyo ingia pale, subscribe, comment, ya na vitu vingine weka pale, sababu itaonyesha jinsi gani ambavyo unanisupport na ni jinsi gani umenijali. Kwa hiyo unaweza nikakuomba sana, na yule ambaye ana uwezo wa kunisupport naweza nikamuomba nisupport kabisa kwa moja mbili tatu, kwa ushauri ama maneno moja wapo kama vile vina, naweza nikakuomba sana, sababu sisi ni wanadamu, enda labda tunaweza tukakosea, kwa hiyo unaweza ukanishauri.
Asante sana, asante sana. Tunashukuru sana, tunashukuru sana. Tuko pamoja tu, bado tuko katika mtaa wetu. Tuko tunatamba tamba katika mtaa wetu wa Kakuma. Ya, wewe usichoke, usichoke kufuatilia. Wewe bonyeza tu hapo hivyo kitu tukiachia kitu na kuko na sisi pamoja. Asante sana.